Msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko anasema Kristo Yesu ameliangazia fumbo la mateso na kifo cha binadamu kwa njia ya ushuhuda wa maisha na matendo yake, hasa pale watu wanapoondokewa na wapendwa wao. Hata Kristo Yesu mbele ya kaburi la rafiki yake Lazaro alitoa machozi, ushuhuda kwamba yuko karibu sana na waja wake kama ndugu. Kwa uchungu mkubwa alimwombea Lazaro kwa Baba yake wa mbinguni, chemchemi ya uhai, na hatimaye akamwamuru Lazaro aliyekufa kutoka nje ya kaburi. Huu ndio mwelekeo wa matumaini ya Kikristo katika kukabiliana na fumbo la kifo. Kristo Yesu amesimama dede kupambana na kifo ambacho kimejitokeza katika kazi ya uumbaji, kinyume kabisa cha upendo wa Mungu na Kristo Yesu mkombozi wa ulimwengu, ambaye ameganga na kuponya fumbo la kifo katika maisha ya mwanadamu. Mababa wa Kanisa wanasema maana ya Kikristo ya kifo imefunuliwa katika mwanga wa fumbo la Pasaka, yaani mateso, kifo na ufufuko wa Kristo Yesu, ambaye ndani yake mna tumaini la Wakristo. Mkristo anayekufa katika Kristo Yesu huacha mwili ili kwenda kukaa pamoja na Mwenyezi Mungu milele yote. Kwa Mkristo, siku ya kifo huanzisha mwishoni mwa maisha yake ya kisakramenti utimilifu wa kuzaliwa kwake upya kulikoanzishwa na sakramenti ya Ubatizo, kufanana kamili na sura ya Mwana kulikotolewa kwa mpako wa Roho Mtakatifu na ushirika katika karamu ya Ufalme uliotangulizwa katika Ekaristi, hata kama ana lazima bado kutakaswa zaidi ili kuvikwa vazi la arusi. Waamini wanahamasishwa kulitafakari fumbo la kifo kama sehemu ya matumaini ya Kikristo, kwani Kristo Yesu mwenyewe anasema ndiye ufufuo na uzima, na kwamba yeyote anayemwamini ajapokufa atakuwa anaishi, na kwamba heri yao wale wote wanaokufa katika Kristo Yesu. Matumaini ya Kikristo yawasaidie waamini kukabiliana na fumbo la kifo kwa imani na matumaini, na kwamba hata ustaarabu wa watu wa kale umepitia katika fumbo hili, na kwa hakika ibada ya kifo ni sehemu ya vinasaba vya maisha ya binadamu. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, mzaburi anasema basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Haya ni maneno yanayowatia waamini matumaini badala ya kujisikia kuwa wanyonge wanapoyaona maisha yao yanayoyoma na kutoweka mara kama ndoto ya mchana. Kifo kinayaanika maisha ya binadamu na kumwondolea kiburi na jeuri, kwa kuwahimiza watu kujenga na kudumisha upendo, kutafuta na kuambata mambo msingi katika maisha, ili sadaka na majitoleo yao yaweze kuwapatia amani na utulivu wa ndani wanapokabiliana na fumbo la kifo. Kristo Yesu anapenda kuimarisha matumaini ya waja wake kwamba yeye ndiye ufufuo na uzima. Jambo la msingi ni wao kumwamini mbele ya fumbo la kifo. Binadamu ni mnyonge na ni mdogo kama kidonge cha piritoni, lakini neema katika hali na mazingira kama haya inaweza tena kuamsha imani na Yesu mwenyewe kuwashika mkono watu wake na kuwaambia talita kum, tafsiri yake msichana, na kuwaambia inuka. Haya ni maneno ambayo Yesu anapenda kumwambia kila mmoja wetu, simama na fufuka tena. Baba Mtakatifu Francisko anasema haya ndiyo matumaini ya Kikristo mbele ya fumbo la kifo. Kwa mwamini hili ni lango ambalo liko wazi, lakini kwa wenye mashaka ni giza linalomwandama na kumtumbukiza mtu katika majonzi na msiba mkuu. Kwa kila mwamini hii itakuwa ni neema siku ile mwanga huu utakapoangaza. Baba Mtakatifu anasema kifo ni sehemu ya matukio ya maisha ya mwanadamu, ni urithi na kumbukumbu. Tangu pale mwanadamu anapozaliwa anaanza safari ya kuelekea katika fumbo la kifo. Changamoto na mwaliko kwa waamini kumwomba Mwenyezi Mungu ili aweze kuwakirimia kifo chema badala ya kujifungia katika muda na ubinafsi wao. Mama Kanisa anawataka watoto wake kujiandaa vyema ili kukabiliana na fumbo la kifo katika maisha yao. Kifo ni urithi unaofumbatwa katika ushuhuda ambao unapaswa kutolewa kwa wale wanaobaki. Baba Mtakatifu anawataka Wakristo kujiuliza swali la msingi: je, wewe leo ukifa utaacha ushuhuda gani nyuma yako? Swali hili liwasaidie waamini kujiandaa kufa vyema, lakini kabla ya kuitupa mkono dunia, je, kuna jambo gani ambalo ningependa kulifanya leo hii? Fumbo la kifo liwasaidie waamini kufikiri na kutenda kila siku, wakitambua kwamba daima wako safarini kuelekea kufani. Maswali haya ni muhimu kwa waamini wote ili kuweza kujiandaa vema kukabiliana na fumbo la Kifo.
Kifafanua watu mbele ya Mungu, mbele ya Mungu, ni cheo kikubwa, daraja si sifa, matendo mema ya kufa kwangu yataufungua mlango wa mbinguni.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, marehemu Padre Laurenti Magesa Corneli alizaliwa tarehe 10 Agosti mwaka 1946 Mwiringi Mugango, wilaya ya Musoma, mkoa wa Mara, akiwa ni mzaliwa wa tisa kati ya watoto 11 wa mzee Corneli Magoti Mujora na mama Odiria Nyankwesi Chuma. Laurenti alipata sakramenti za kukamilishwa kuingizwa katika Ukristo, yaani ubatizo, kipaimara na komunyo takatifu katika parokia ya Nyegina, jimbo Katoliki la Musoma. Laurenti alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Mabui Merafuro kunako mwaka 1954 hadi mwaka 1957. Baadaye alijiunga na seminari ndogo ya Mtakatifu Pio wa Kumi Makoko, jimbo Katoliki la Musoma kuanzia mwaka 1958 hadi mwaka 1961. Kwa elimu ya sekondari alijiunga na seminari ndogo ya Bikira Maria Nyegezi, jimbo kuu la Mwanza mwaka 1962 hadi mwaka 1968. Baada ya kuhitimu elimu ya sekondari, Laurenti alijisikia kuitwa kumtumikia Mwenyezi Mungu mintarafu daraja takatifu ya upadri wa jimbo, na hivyo kuamua kutuma maombi ya kujiunga na malezi na majiundo ya kipadri. Laurenti alikubaliwa kujiunga na kuanza safari ya wito huo, na mara baada ya kukubaliwa alitumwa katika seminari kuu ya Mtakatifu Antoni wa Padua Mtungamo, jimbo Katoliki la Bukoba, kwa masomo ya falsafa kuanzia mwaka 1969 na kuhitimu mwaka 1970. Kunako mwaka 1971 Laurenti alitumwa tena seminari kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala, jimbo kuu la Tabora, kwa masomo ya taalimungu hadi mwaka 1974. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, mwaka 1973 alipewa daraja takatifu ya ushemasi na hatimaye akapewa daraja ya upadre tarehe 21 Juni mwaka 1974 kwenye uwanja wa shule ya msingi Mwembeni, Musoma mjini, nami nilikuwepo. Mara baada ya kupadilishwa, Padre Laurenti Magesa alianza utume wake parokiani Nyarombo kunako mwaka 1974. Amehudumu pia katika parokia na taasisi zifuatazo: parokia ya Musoma mjini, Makoko Senta, Iramba, Masonga, Sirari, Ingri, Mwisenge, Bukama na Baraki Sisters Farm. Baada ya kupewa daraja takatifu ya upadre, Padre Magesa alijiendeleza kielimu kwa shahada ya uzamili katika chuo kikuu cha Mtakatifu Paulo, Canada, kati ya mwaka 1977 hadi mwaka 1978 na baadaye shahada ya uzamivu mwaka 1982 hadi mwaka 1985 katika chuo hicho cha Mtakatifu Paulo Ottawa nchini Canada. Padre Laurenti Magesa katika maisha na utume wake amefundisha vyuo mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Amekuwa ni mwana taalimungu nguli wa taalimungu ya Kiafrika na ameandika vitabu vingi na kutoa semina katika maeneo mengi duniani.
Mwanga wa milele uangaziwe na Mungu. Mwanga wa milele uangaziwe na Mungu.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Padre Laurenti Magesa alianza kuugua saratani ya kongosho mwezi Septemba mwaka 2021 na alianza matibabu katika hospitali ya Aga Khan jijini Dar es Salaam, matibabu aliyoendelea nayo hadi umauti ulipomfika tarehe 11 Agosti mwaka 2022 akiwa na umri wa miaka 76 na siku moja tangu kuzaliwa. Kwa hakika tutaendelea kumkumbuka na kumwenzi Padre Laurenti Magesa Corneli kwa mengi sana, hasa kwa mchango wake mkubwa katika uchungaji na tasnia ya elimu kwa ujumla. Tuzidi kumwombea sana ili Mwenyezi Mungu, hakimu mwenye huruma na haki, amsamehe mapungufu yake ya kibinadamu na hatimaye ampokee kwake mbinguni. Wengi tunamkumbuka kwa kutulea na kutusindikiza hadi tumefikia daraja takatifu ya upadre. Ametusaidia kukuza na kukomaza vipaji tulivyokirimiwa na Mungu. Kutoka studio za redio Vatikani ni marehemu mtarajiwa mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa.
Nyumba yangu leo ni shimo udongoni, shimo udongoni, hakuna mlango, hakuna madirisha, kitanda changu na blanketi langu ni udongo mzito wanielemea. Kifo